Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi wafuatiliaji wa chaneli yetu hii ya ABALQASIM Online TV. Leo kwa mapenzi yake Rahmani, kwa mara nyingine tena tunaangalia rasmi kabisa kisa chetu kile pendwa kabisa kinachojulikana kwa jina la CHETEZO. Leo tuko sehemu ya 9 CHETEZO. Leo tunaitazama rasmi sehemu ya 9. Kabla ya kuiangalia sehemu ya 9 CHETEZO, ni kuombe wewe ambaye bado huja subscribe katika channel yetu hii, tafadhali sana tumia muda wako sasa kuweza kusubscribe ili uwe wa kwanza kabisa kupata visa hivi na vingine vingi kabisa kupitia hapa hapa ABALQASIM Online TV. Asante kwa wewe ambaye tayari umekwisha subscribe na umekuwa ni mwanafamilia wa ABALQASIM Online TV. Nikwambie hutojutia kwa uwepo wako hapa, kwa sababu ABALQASIM Online TV kwa sasa ndio mpango mzima katika dunia nzima. Sasa hivi stories zilizopo ni ABALQASIM Online TV kwa yale ambayo tunakufunza na kukuelekeza na kukufahamisha yanayopatikana katika ulimwengu wetu, hususan katika mambo ya dini na dunia yako, lakini pia bila kusahau yale mambo ya nguvu za giza, namna ya kupata huduma ya kwanza na vitu kama hivyo. Kwa hivyo naomba inshallah umwambie na mwingine aweze kuingia katika chaneli hii, kusubscribe na kupata vitu vizuri hivi, kwa sababu Waswahili wanasema kizuri kula na mwenzio. ABALQASIM Online TV na kuletea CHETEZO sehemu ya 9. Na naomba nitoe tu matangazo mawili matatu. Kwa sasa tuko Zanzibar, tunaendelea na harakati zetu mbalimbali. Wale watu ambao kwamba wanahitaji kutuona, basi inshallah watutafute kwa namna yoyote ile waweze kutuona. Wale watu ambao wako Dar es Salaam, basi ABALQASIM Dua Center coming soon, hivi karibuni itakuja, na inshallah katika siku mbili tatu hizi tutafanya conference maalum kabisa, mkutano maalum ambao kuelezea harakati zetu zimefikia wapi na nini kinaendelea na changamoto zetu ni zipi. Watu wengi sana wamekuwa wanatamani kusikia changamoto tunazokutana nazo katika kuendesha shughuli kama hii. Si kazi ndogo, nataka muelewe kwamba si kazi ndogo, lakini haya si muda wake sasa. Sasa hivi tunakwenda kupata ladha ya CHETEZO. Kwa hivyo ni vema tukapunguza maneno tukaelekea katika kisa moja kwa moja cha CHETEZO sehemu ya 9. Lakini kabla sijaitazama rasmi sehemu ya 9, tujikumbushe kidogo pale ambapo tulipokuwa tumeishia ili tuweze kusonga mbele. Kaa tayari kwa kuelezewa changamoto tunazokutana nazo na nini tufanye katika kuendeleza gurudumu hili la kupambana na wachawi na washirikina. Lakini kwa sasa naomba tusonge mbele. Kabla ya kusonga mbele ni vyema tukaangalia kidogo pale ambapo tulipokuwa tumeishia. Sehemu iliyopita tuliishia pale ambapo ABALQASIM alikuwa akisimuliwa na Bimgaya kuhusiana na mambo yaliyomkuta Bimgaya, lakini mwisho wa siku Bimgaya akamwambia ABALQASIM kwamba ikiwa unataka kunisaidia mimi, basi hakikisha tumekipata CHETEZO. Kwa hivyo ABALQASIM sasa yupo kwenye kibarua kizito kabisa cha kumsaidia Bimgaya, lakini moja katika sharti lake ni kwamba ajitahidi akipate CHETEZO popote pale kilipo ili aweze kumsaidia Bimgaya. Sasa na tusonge mbele. Na baada ya kusikiliza stori ndefu ya Bimgaya na ushauri aliopewa ABALQASIM kuwa akitaka Bimgaya apone lazima CHETEZO kipatikane, ABALQASIM akasema kuambia akina Uthmani kuwa samahanini ndugu zangu, baada ya kuchukua maelezo ya bi mkubwa hapa, sasa naomba mnipe muda wa kutafakari namna ya kufanya, maana jambo hili ni zito sana kuliko tunavyolifikiria. Kama mlivyoisikia wenyewe story inavyotutaka sisi nini tufanye. Kwa hakika Bimgaya alikuwa mtu mkubwa sana uchawini. Watu kama hawa huwa hawaachi kirahisi rahisi na wala hawaachi tu hivi hivi. Yani sawasawa na mwanajeshi aliyekuwa amestaafu katoka jeshini kwa cheo kikubwa, ama waziri katika serikali, ama rais mstaafu, akistaafu hawezi tu kuachwa hivi hivi, ni lazima atapewa ulinzi mzuri kabisa ili mradi mambo yake yaweze kwenda sawasawa. Kwa hiyo Bimgaya pamoja na yote aliyoyasema, lakini siamini kwamba atakuwa yuko mtupu mtupu tu, ni lazima kuna vitu atakuwa navyo, na hivi vitu ni kama ulinzi wake vinamfuatilia. Bimgaya alimtazama ABALQASIM akamwambia, mjukuu wangu, hayo unayoyasema uko sahihi. Kila kona ya mwili wangu kuna vitu ambavyo vimefanywa na wenyewe kwa maslahi yao.
Hivi sasa imekuwa mimi ni kama na darubini zao, kiasi ambacho ninapokwenda na ninachokifanya najulikana. Hakika wewe unaweza kuwa tabibu unayejitambua na unayejua hasa ya mambo ya nguvu za giza. Naomba mjukuu wangu unisaidie tafadhali. Abalqasim akamwambia, nalielewa hilo na niko hapa kwa ajili ya hiyo, na ndio maana nimeweza kuzungumza na wewe. Kwa hivyo usijali, nipeni muda niweze kufikiria nini ambacho naweza nikafanya kwa ajili ya jambo hili. Abalqasim akasema, mpaka nipate muda wa kutosha. Pale pale Johari akadakia akasema, jamani, baada ya kusikiliza stori ya bi mkubwa, naomba kidogo niulize maswala. Johari huyu ndiye aliyefiwa na mwanawe ambaye kwamba walizaa pamoja na Uthmani, ambao mtoto wake akiitwa Jumaa, na huyu mtoto kuna asilimia zote aliyesababisha kifo chake alikuwa ni huyu Bimgaya. Johari akauliza akasema, naomba kumuuliza Bimgaya kuwa kwani hasa faida kubwa ya kile chetezo ni ipi? Yaani mtu anapokuwa amekimiliki chetezo anafaidika na nini haswa? Bimgaya akasema, ama faida kubwa hasa hakuna, lakini chetezo wakati fulani na majira fulani hivi huwa kinasababisha mtu kuweza kupata pesa, lakini pia madhara yake ni mengi sana, kwa sababu chetezo kimejaa damu za dhulma za watu, chetezo kimejaa kila aina ya ubaya wa watu, lakini sana sana chetezo sio kizuri. Johari akasema, kwa hiyo mimi nilikuwa nina nguvu, ndio maana nimeweza kukishika na kukiona chetezo, sio? Bimgaya akasema, haswa kikawaida chetezo kile hakishikwi na mkono wa kawaida ama hakishikwi na mtu yeyote tu, wala hakionekani katika macho ya kawaida, ila mtu yeyote mwenye nguvu na kinga kubwa huyo atakiona tu chetezo. Inaonekana wewe umefanyiwa zindiko kubwa sana na wazazi wako, na ndio maana ulifanikiwa kukiona na kukishika chetezo. Johari akasema tena, kwa hiyo kipindi mimi niko na chetezo, lau kama ningelitaka chetezo kiniletee pesa, ingeliwezekana? Bimgaya akamwambia, ah, mwanangu, hapana, kwa kipindi kile sio rahisi, maana chetezo kinasubiri mtu wa kukirithi ambaye atakitawala. Hapo ndipo kitaanza kutoa pesa. Mpaka sasa bado hakijapata mtu mwenye dhamana ya kukitawala, na ndio maana hakiwezi kutoa pesa kwa sasa. Kwa sasa chetezo kitakunywa damu za watu, kwa sasa chetezo kitatoa mimba za watu, kwa sasa chetezo kitafanya kila aina ya mambo mabaya, lakini hakitoweza kutengeneza pesa mpaka pale atakapopatikana mrithi maalum. Na ndio maana hata mimi nilikuwa napambana nikayafanya hayo yote. Lengo langu ilikuwa nikipate niweze kutajirika tu, sikuwa na lengo lingine. Kwa hivyo kwa wakati ule usingeweza kufanya chochote. Johari akasema, ah, ama kweli wachawi watu wabaya sana. Sawa mama mkwe, nimekuelewa, kuwa na amani, tuko pamoja. Kila mmoja aliuliza maswali aliyojaliwa mwenyewe, lakini ndani ya moyo wa Johari kama hakukuwa sawa hivi. Yani Johari alikuwa akikaa akizungumza na Bimgaya, wakati mwingine unahisi kabisa mazungumzo yake kwamba Johari ana kitu ndani ya moyo wake. Ni kitu gani? Tusonge mbele, tutaona tu mbele ya safari. Muda ulikuwa umesonga sana. Wakati wa jioni ulipoingia, Abalqasim akasema kuwaambia wenyeji wake kwamba naomba nipumzike, kisha kesho inshallah nitajua cha kufanya. Ulipofika wakati wa salatu al-isha, Abalqasim aliuliza ulipo msikiti, alielekezwa. Alitoka yeye na Uthmani pamoja na kijana mwingine mmoja wa pale pale tu nyumbani, walielekea msikitini. Kama tunavyojua maeneo ya Usangi baridi ni kali mno. Abalqasim aliingia msikitini, baada ya kuswali walirejea. Abalqasim walirejea nyumbani. Chumba alichopangiwa kulala Abalqasim ilikuwa alale na yule kijana aliyekwenda naye msikitini. Abalqasim akasema, jamani, nawaomba radhi na kuambia naomba radhi ya kwamba chumba ninacholala mimi sitoweza kulala na mtu yoyote yule, kwa Kwa sababu kuna jambo usiku wa leo nataka nilifanye kwa ajili ya kazi ya Bimgaya. Hivyo jambo hilo nikilifanya linaweza kuleta shida kwa yeyote nitakayelala naye humo. Kwa hiyo naomba radhi, sitalala na yeyote mpaka kesho insha Allah, kama itawezekana. Hapakuwa na kipingamizi kwa kuwa nyumba yenyewe haikuwa kubwa sana kivile. Ndipo Uthmani ilibidi alale na yule kijana, na mke wake Uthmani ambaye ni Bi Johari ilibidi alale chumbani kwa Bimgaya. Usiku yapata kama saa 7 hivi au 8, AbalQasim akiwa yupo kwenye chumba chake alichopangiwa, akawa analeta nyiradi maalum ili aweze kupata njia ya kumsaidia Bimgaya. Katika zile nyiradi alizokuwa anafanya, ghafla AbalQasim akahisi kama kiupepo fulani hivi kimempiga mgongoni mwake, kikafanya kama kumpotezea network hivi kidogo. AbalQasim ameyumba kama nusu amelala kama nusu yuko macho. Mara akasikia sauti mbele yake ikimwambia, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. AbalQasim alipotazama vizuri mbele yake hakuamini, alimuona mtu kama yeye, sura, mavazi na namna alivyo ni yeye mtupu. Naweza nikasema kama vile AbalQasim amejiduplicate, akaona wako wawili pale, lakini sauti ndo ilimfanya agundue kwamba yule si yeye, bali ni mtu ambaye kama anamfahamu. Nam, kwa sauti ile aliyoisikia ilikuwa ni sauti ya Ahdali. Hakika aliyekuja mbele yake akiwa amechukua sura ya kwake AbalQasim alikuwa ni Shekhe Ahdali. AbalQasim alijua akasema, karibu Shekhe Ahdali, ama kwa hakika nilikuwa nakutamani sana, na kwa nini umeamua leo kuja na maumbile yangu? Akasema, katika nyumba hii kuna mitego ambayo imewekwa. Bimgaya anatakiwa ajulikane anayezungumza naye, kila mtu anayezungumza naye na kuonana naye ajulikane. Nilipokopi sura yako, wachawi wamekuona, lakini wanajua ni wewe tu, hakuna mtu mwingine mpya aliyoingia katika nyumba hii. Sikutaka nijulikane kwa kuingia na maumbile yangu na sura mwingine yoyote, ndio maana nimekopi sura yako. Lakini kama nimekukera kwa hili AbalQasim, nisamehe. Walicheka kwa pamoja AbalQasim na Ahdali. AbalQasim akamwambia, hapana, huja ni kwanza, ukizingatia umeweka usalama wangu pia. Kwa hivyo mimi nimefurahia hilo, isipokuwa nilikuwa na kuhitaji sana ufike kwa sababu ya haya yaliyotokea hapa. Bila shaka utakuwa unajua kila kitu kilichotokea hapa. AbalQasim akamweleza kwa kifupi kesi ya Bimgaya, akamweleza Ahdali kwa kifupi kesi ya Bimgaya. Ndipo Sheikh Ahdali akasema, sijawahi ona viumbe vinavyopinduka pinduka kama ngurumbili, akimaanisha wanadamu. AbalQasim akasema, nini unamaanisha Sheikh Ahdali? Ahdali akamwambia, umewekwa katikati kwa huu mchezo, sio kila anayeomba msaada kwako anamaanisha. Wapo ambao wanataka uwe daraja tu la kuwafikisha waendako. Ukishawasaidia wanakuacha wewe ukiwa umesimama pale pale. AbalQasim akasema, Sheikh Ahdali, unanichanganya, unamaanisha nini kwa maneno haya? Sheikh Ahdali akasema, Mwenyezi Mungu ametuumba majini na wanadamu sote tuishi kwenye sayari moja, nayo ni dunia. Na elimu zinasema kuwa sayari tunaoishi sisi majini na wanadamu huwa ina sifa ya kuzunguka kwenye muhimili wake. Hii ina maana kuwa dunia inazunguka. Kama dunia inazunguka, vipi kile kilichoko kwenye hiyo dunia kisizunguke? AbalQasim akasema, Sheikh Ahdali, bado sijakuelewa, tafadhali nifafanulie nini unamaanisha? Ahdali akamwambia, umeshawahi kupanda mutuka au chombo kiendacho kwa kasi? AbalQasim akasema, ndiyo, nimewahi kupanda. Ahdali akamwambia, je, umeshawahi kupanda kwa chombo kama hicho kisha ukatakiwa kuruka na hali chombo bado kinatembea? AbalQasim akasema, ndiyo, nakumbuka ilishawahi kunitokea hivyo. Ahdali akamwambia, ilikuwa kwa mazingira gani? AbalQasim akamwambia, siku moja nakumbuka kwenye maisha yangu niliwahi kupanda daladala, lakini zamani sana, nikiwa nipo kati kwenye mlango, nimesogea mlangoni kwenye daladala, nikiwa nakaribia kwenye kituo changu cha kushuka, ndipo konda alipomruhusu dereva asimamishe, lakini kabla gari haijasimama vizuri, mimi niliruka. Ahdali akamwambia, Baada ya kuruka kilitokea nini? AbalQasim akacheka. Ahdali akamwambia, najua hiyo siku ulidondoka, kweli si kweli? AbalQasim alicheka kwa sababu tukio hilo liliwahi kumtokea kweli maishani mwake, lakini ni tukio lililotokea miaka mingi iliyopita, tokea AbalQasim yuko shuleni anasoma ndio lilitokea tukio hilo. Sasa alistaajabu sana kuona Ahdali analikumbushia tukio kama hilo, ndio maana AbalQasim aliweza kucheka. Ahdali akamwambia, maana yangu sio kukukumbushia hilo tukio, bali maana yangu ni kwamba mtu yeyote anapopanda kwenye motoka au wenyewe mnaita gari, basi hata kama atakuwa amekaa au amesimama, ajue lile gari jinsi linavyokwenda na mtu yule na yeye pia anakwenda kama inavyokwenda gari. Yaani unapokuwa katika chombo cha usafiri, kile chombo kinavyotengeneza mwendo, basi usidhani kwamba wewe umekaa umetulia, na mwili wako pia unatengeneza mwendo kama namna kile chombo kinavyokwenda. Ahdali akaendelea kumwambia, hata kama chombo kitatembea spidi kubwa kwa kiwango chochote, basi ile spidi ambayo chombo kinatembea ndiyo namna hiyo hiyo hata wewe unatengeneza mzunguko katika kutembea kwako. Kwa usidhani kuwa umepakia kwenye chombo chochote ukadhani umetulia tu, bali mwili wako unafanya mazingira movement kwa ajili ya kusogea mbele. AbalQasim akasema, Sheikh Ahdali, elimu zako zinakuwa zinanichanganya sana, unamaanisha nini? Ahdali akaendelea akasema, basi ukiwa katika motoka vile gari lilivyo spidi ndivyo hivyo hivyo mwili wako unakwenda spidi. Mfano wake ndio maana wengine wanapokuwa katika gari, wengine hutapika, wengine wakajisikia kizunguzungu wanapokuwa katika usafiri, na wengine wakajisikia katika hali tofauti tofauti. Ni kwa sababu mwili wako unatengeneza mawimbi kadiri gari linavyokwenda na mwili wako unatembea, haujapatapo kusimama wala kukaa hata siku moja katika mwili wa binadamu. AbalQasim akasema, nahisi kama nakuelewa, ila naomba kitu kimoja uniambie, kwa nini unanipigia mfano huu? Ahdali akamwambia, huo ndio mfano wa dunia. Kama dunia inazunguka na sisi tunaishi humu ndani yake, lazima na sisi tuwe tunazunguka. Kwa hiyo maisha yetu yote ni mizunguko tu, na ndio maana hatuishi kuzungukana. Utakuwa umenielewa sasa? Elimu ya Ahdali ilikuwa ni elimu ambayo unatakiwa utulize kichwa sana kuweza kumwelewa. Ahdali akamwambia, kwa kuwa tupo katika chombo kinachozunguka, uelewe na sisi ni watu wa kuzunguka, na ndio maana hata maisha ya wanadamu na majini, maisha yao ni lazima wazunguke huku na kule kwa ajili ya kupata kile wanachokihitaji. Hii ni kwa sababu ya mfumo wa sayari waliopo haizunguki. Wako viumbe wengine wamekaa katika sayari ambazo hazina mwendo, hazina movement yoyote. Kwa zile sayari zikiwa zimetulia, na wale viumbe wanakuwa wametulia daima dawama. Ndio maana unaambiwa katika maeneo fulani fulani katika utawala wa Mwenyezi Mungu kuna baadhi ya malaika mpaka leo wamesujudu tu, hakuna kuinuka, na kuna malaika mpaka leo wamerukuu tu, hakuna kuinuka. Ni kwa sababu sayari walizopewa kukaa na Allah, sayari zile hazina mzunguko wala hazina movement yoyote. Kwa mwanadamu katika maisha yake na majini lazima wanazunguka. Sasa ile tabia ya sayari zetu za kuzunguka ndio tabia walizonazo ngurumbili pamoja na majini wote duniani, ni wenye kujizungusha, kuzungukana zungukana tu. Nadhani utakuwa umenielewa sasa nachomaanisha AbalQasim. AbalQasim akasema, sawa, nimekuelewa. Hebu nisaidie basi, kwa nini umeamua kunipigia mfano huu? Ahdali akamwambia, huo ndio mfano wa dunia kama nilivyokuambia, dunia inazunguka na sisi tunazungukana. Ahdali akaendelea kusema kwamba Bimgaya alizungukwa na wenziwe. Huyo mzee alikuja kumshauri aende kwa maiti, hakuwa upande wake, bali na yeye alikuwa anataka kuwa mmiliki wa CHETEZO. Alifanya mipango ile makusudi, na kitu ambacho Bimgaya hakujua, ile dawa alionyeshwa siku ile na yule mganga haikuwa dawa ya kumsaidia au kumtoa kwenye uchawi tu, bali dawa ile ilikuwa ni sumu ambayo inammaliza taratibu Bimgaya. Ndani ya mwili wake Bimgaya ana sumu mbaya ya kichawi inaitwa taina. Ni sumu ambayo inammaliza taratibu, na sumu hii hata baadhi ya wachawi huwa wakizileta na kuwapa watu katika majumba yao. Pindipo mtu anapokuwa anaota anakula nyama ama anakula chakula chochote kile, mara nyingine anakuwa amelishwa sumu kama hii. Au mtu anapokuwa anaota anaoga baharini au anaoga kwenye mto, sana sana kama mtu atakuwa anaota anaoga Katika maji machafu au mtu amemwagiwa maji, akiota ndoto kama hizi, basi ajue mara nyingi wachawi wamempaka hiyo sumu au wamemwagia hiyo sumu. Ama mtu akiwa anaota anapaka mafuta, basi wakati fulani nakuwa ni hizo sumu anapakwa katika mwili wake, na sumu hizi zina uwezo wa kukaa mpaka miaka 10 ama miaka 8 katika mwili wa mtu, zikawa zikimmaliza taratibu taratibu. Na hivi ndivyo alivyofanyiwa Bimgaya. Ile aliyolishwa haikuwa dawa tu ya kumwondoa kwenye uchawi, bali ilikuwa pia ni sumu ambayo inamaliza taratibu taratibu. Na bahati mbaya zaidi, sumu hiyo imeshamshambulia vya kutosha na haiwezi kutolewa hospitali, wala hakuna dawa yoyote itakayoweza kutoa isipokuwa lifanyike tukio maalum linaweza likaua sumu iliyopo katika mwili wa Bi Mgaya. Haya maneno alikuwa anasema Ahdali kumwambia ABALQASIM. Ahdali akaendelea kumwambia ABALQASIM, hivi sasa tunavyozungumza, CHETEZO wanafanya mpango wa kukabidhiana, bado kipo katika mikono ya yule mganga. Kukipata kwa yule mganga itakuwa sio kazi rahisi, itakuwa ni vita kubwa sana wanaitafuta. Lakini leo hii wanafanya kazi ya kukabidhiana kile CHETEZO, kitatoka kwa yule mganga kitakwenda kwa mtu mwingine. Sasa hapo ndipo unaweza ukafanya bidii ya kuweza kukipata CHETEZO na kukirudisha ili uweze kumsaidia Bimgaya. ABALQASIM akasema, Shekhe Ahdali, mbona kuna vitu hapa sivielewi? Ilikuwaje yule mganga ambaye Bimgaya akatusimulia habari yake, alafu leo hutuambie kwamba anakwenda kukabidhi kwa mtu mwingine kile CHETEZO? Ahdali akamwambia, ndiyo, yule mganga alikula pesa nyingi sana, ameahidiwa pesa nyingi sana, na ile maiti ambayo kwamba kule Bimgaya alikuwa anakwenda kuitembelea, ile sio maiti halisi. Yule ni mtu yupo alikuwa anasubiri tu utawala wake, na hivi karibuni na wasiwasi CHETEZO atakabidhiwa yeye, na ndio maana yule mganga aliamua kufanya aliyoyafanya, kwa sababu alilipwa pesa, ameahidiwa pesa nyingi sana, na leo hii wanakabidhiana hiko CHETEZO. ABALQASIM akasema, Sheikh Ahdali, sasa itakuwaje na nitafanyaje ili nishuhudie jambo hilo? Ahdali akamwambia, nataka nikupeleke eneo la tukio ukaone namna CHETEZO kinavyokabidhiwa. Hawa watu najua huwafahamu wala wao hawakufahamu. Utakapowaona utamweleza Bimgaya umemwona nani na nani, na pengine hapo ndio itakuwa sababu ya kuweza kuaminika zaidi. Ahdali akamwambia ABALQASIM, hebu fumba macho yako. ABALQASIM alipofumba macho, Ahdali akamtajia maneno ya kutamka. Maneno haya, ndugu yangu mpenzi mfuatiliaji, yatabaki katika siri yetu. Kuna baadhi ya maneno unaweza ukayasema alafu ukasababisha balaa kwa watu badala ya kusaidia. ABALQASIM akayatamka hayo maneno. Baada ya kuyatamka tu yale maneno, ABALQASIM akajikuta yuko mahala kwenye mji asiyoufahamu, lakini pembezoni mwake kuna makaburi mengi sana. Akaona kama kuna mkutano wa watu hivi, watu fulani hivi. Aliona sura zao wazi wazi, lakini mahala ambapo ABALQASIM alikuwa amekaa akiashuhudia hayo yote, alikuwa amekaa nyuma ya mgomba akiwa sambamba na Ahdali. Ahdali ndio anamuonyesha kila kitu. Ahdali akamwambia ABALQASIM, tazama tukio lote pale, halafu nitakwambia kitu. ABALQASIM aliwaona watu wanne, wanaume na wanawake kama 10 hivi, wakiwa kwa kikao maalum. Katika wale watu wanne akamwona mmoja ameshika kama gunia hivi, akalifungua lile gunia, mara akatoa CHETEZO kutoka kwa lile gunia, akawakabidhi watu aliokuwa nao pale. Kisha wakacheka sana. Mzee mmoja katika wale waliokuwa pale akasema, hatimaye CHETEZO kimerudi kwenye mikono yetu, na Bimgaya sasa tumemweza. Wakacheka sana. Mzee mwingine naye akasema, hata hivyo mkuu, umefanya kazi kubwa sana, maana bila ya kuwachezea akili zao Othmani na mke wake, hiki CHETEZO kingekuwa kimeshapotea sasa. Hakuna kumpa mtu asiyekuwa makini katika mambo yetu. Tusimpeni mtu CHETEZO asiyekuwa makini kama Bimgaya. Sasa tunaamini mwisho wake umefika. Mzee mwingine katika wale wanne akasema, kabisa, yani sasa hivi tungekuwa tunapata tabu sana kuhusu CHETEZO. Tutampa mchawi mwenye nguvu kama zetu. Bimgaya ni mpuuzi sana. Leo hii hiki CHETEZO kingeenda sijui mjini sijui wapi huko, tungewezaje kuendelea kula nyama za watu na kufaidi misosi yao? Kisha yule mzee Akatoa pesa na kumkabidhi mzee mwingine pale. Yule mtu akatoa pesa kumkabidhi mzee mwingine katika lokoko pale. Yule mtu akazipokea zile pesa na kuzibusu, zilikuwa ni pesa nyingi sana. Kisha akasema, jamani, asanteni sana na karibuni kwa jambo lingine. Mimi nipo, nitaendelea kushirikiana nanyi na kuwapambania tu. Pale pale wale watu wote wakageuka na kuwa mapaka ya kichawi na kuondoka na CHETEZO. ABALQASIM akamuuliza Adali, wale ni akina nani? Adali akamwambia, pale yupo yule mganga ambaye ni Zuberi alokusimulia Bimgaya, lakini pale kuna yule mwenyekiti wa serikali yao ya mtaa ambaye anaitwa Mzee Ngeleje, lakini kuna mwingine anaitwa Mzee Ngembe na wale wengine ni washirika wao tu. Leo ni siku ambayo mganga wao anapokea posho ya kazi aliyoifanya. ABALQASIM akasema, aha, kwa hiyo mganga yule Zuberi ndo yule pale alotoa CHETEZO kwenye kigunia, sio? Adali akamwambia, haswa, na leo ndo ilikuwa siku anakuja kupokea posho yake ya pesa ambazo alikuwa ameahidiwa, na siku zijazo mbele ya safari kutakuwa na sherehe ya kupewa mrithi wa hiki CHETEZO. Muda wao wa kukirithi umeshafika, na hapo utashuhudia madhara makubwa sana ya damu za wanadamu zitakavyomwagika, na hatimaye ndio utakuwa mwisho wa maisha ya Bimgaya. ABALQASIM akasema, sasa tunamsaidiaje? Adali akamwambia, turudi kwanza, kisha nitakufahamisha. Kwa sasa unatakiwa umpatie Bimgaya udi wa Jabarin au Jabaraini, yeye na familia yake autumie huo udi, na hivi karibuni kuna CHETEZO kitaingia kwa nyumba ya Bimgaya. Hicho ni CHETEZO cha kichawi, kina madhara makubwa sana, kitakuwa kinahamisha pesa na kunyonya damu za watu na kuua watu. Ni CHETEZO cha kichawi. ABALQASIM akasema, sasa nitajuaje kama iko CHETEZO ni cha kichawi? Adel akamwambia, CHETEZO hiko kikifika utawaambia watu wa nyumba ile watumie udi huo wa Jabaraini waweze kuufukiza katika CHETEZO hicho. Kama CHETEZO hicho kitakuwa ni cha kichawi kimeingizwa ndani ya nyumba, basi watapata jibu kwa ule udi, maana kitadata sana na pengine kitapasuka. Na kama ikiwa CHETEZO cha kawaida, basi ule udi hautaleta madhara yote. ABALQASIM akamwambia, Sheikh Ahdali, ukisema udi wa Jabalaini unamaanisha nini? Ahdali akacheka sana akasema, huo ni udi uliotoka katika miji miwili. Mji wa kwanza ni jabali lililoko katika katikati ya bahari, na mji wa pili majabali yaliyoko nchi kavu. Udi huo umewekwa madawa maalum ndani yake, ambao kama mtu atakuwa na CHETEZO ndani ya nyumba yake, ni vema akautumia udi huo. Mbali na kuwa ni udi wa dawa, lakini pia ni udi wenye harufu nzuri ambao unapendezwa kwa majini na wanadamu. Hata kule kwetu pia mama yako Ainama pamoja na Shukairia huutumia sana udi wa Jabalaini. Ni udi mzuri sana, pia ni udi ambao unaweza ukatengeneza mazingira mazuri katika nyumba mbalimbali. ABALQASIM akasema, kwa hiyo unanishauri nini? Adal akamwambia, nakushauri utumie udi wa Jabalaini. ABALQASIM akamuuliza Adali, nitaupata wapi udi huo mimi? Adali akamwambia, fungua macho yako. ABALQASIM alipofungua macho akajikuta amekaa pale pale alipokuwa anafanya nyiradi, lakini Adali hayuko mbele yake, ila pembezoni mwake akakuta kuna kijikopo cha udi umo mle ndani. ABALQASIM akautazama ule udi, akaikumbuka kama asili ya ndoto, lakini si ndoto, akajua kwamba huu pengine ndio huo udi Jabalaini. Kwa ABALQASIM akawa anasubiri tu CHETEZO kuingia katika ile nyumba ili aone namna ya kubatilisha vyetezo vya kichawi vinavyoingia katika nyumba yake. ABALQASIM akaanza kufikiria sana nini afanye. Ndipo asubuhi ilipofika, ABALQASIM aliingia zake msikitini baada ya kumaliza kuswali swalatul fajiri, akarudi akafanya nyiradi zake. Lakini ilipofika majira ya saa 4 hivi sasa, wamekaa katika meza wanakula kwa pamoja, ndipo akasikia sauti kutoka kwa Johari akimwambia, Sheikh ABALQASIM, samahani, usiku wa jana kuna ndoto nimeiota, naomba nikusimulie unipe maana yake. ABALQASIM akamwambia, haya ruksa, nieleze ni ndoto gani hiyo uliyoota? Johari akamwambia, nimeota napita mahala barabarani, Kuna kijana mmoja akawa amepita kwa kasi sana akiwa anaendesha bodaboda, lakini spidi aliyopita kila mtu akaamini kwamba yule kijana hatofika salama alipokwenda. Lakini haikufika hata dakika 2 au 3, nikasikia makelele kama vile kuna mtu amepata ajali, na mimi nikajisogeza kwenda kukimbilia kutazama ile ajali ilivyotokea. Nikakuta watu wamezunguka, na kwa hakika alikuwa ni yule yule kijana ambaye alikuwa anaendesha bodaboda kwa kasi, alikuwa amepata ajali. Nilichokifanya wakati na wapekua pekua watu nisogee na mimi niangalie kinachoendelea, yule kijana akatoka damu nyingi sana, na zile damu zikaja kunirukia mimi katika nguo yangu. Hazikuishia katika nguo tu, zikagusa mpaka katika mwili wangu. Mimi nikawa mkali sana, nikaanza kumtukana yule kijana na kumwambia, kwa nini umenirushia damu zako? Ndipo ghafla nikaona kuna bibi mmoja mtu mzima akanisogelea, akanishika mwili wangu, akaniambia, binti, usiogope, hii ni ajali tu, pole, lakini wewe unastahili kukutana na haya. Nikamuuliza yule bibi, kwa nini nastahili? Bibi akasema, angalia hawa watu wote waliokuja kuangalia hii ajali, hakuna hata mmoja aliyerukiwa na hii damu, isipokuwa wewe tu ndo damu imekugusa, kwa hiyo unastahili. Pale pale nikastuka kutoka usingizini. Ya ABALQASIM, naomba unisaidie maana ya ndoto hii, ni kitu gani hiki tafadhali? ABALQASIM alichunguza ile ndoto kisha akamwambia, samahani sana, hii ndoto yaweza kuwa inaashiria majanga, lakini pia yaweza kuwa ikawa na neema kwako. Akamwambia, tafadhali niambie lolote, nitaweza kulibeba. ABALQASIM akamuuliza Johari akamwambia, hivi kwenu kuna mali yoyote mnayoigombania? Johari akasema, hapana, hakuna mali yoyote tunayoigombania. ABALQASIM akamwambia, hivi kwenu kuna ugomvi wowote mkubwa ambao watu wanagombana? Johari akamwambia, hapana, hatuna ugomvi wowote, sikumbuki. ABALQASIM akamwambia, damu iliyokuangukia inamaanisha kwamba wewe kuna kitu unatakiwa ukabidhiwe, lakini kitu hiko sio kizuri. Je, kwenu kuna mikoba ya kichawi ambao watu wanarithiana? Johari akasema hakuna kitu kama hicho. ABALQASIM akamwambia, tafsiri ya ndoto yako inaonyesha kwamba kuna kitu unataka ukabidhiwe, lakini kitu hicho kitakuwa hatari sana. Kama utapata maana yake, basi sikushauri kukabidhiwa hicho kitu, kwa sababu inaonekana kitakuwa na madhara makubwa sana. Lakini Johari alionekana kama kutokuielewa ile ndoto hivi, akasema, sawa shekhe, nitasikiliza ushauri wako. Baada ya muda kidogo, walipomaliza kunywa chai, ABALQASIM ikabidi sasa awaelezee matatizo ya Bimgaya, wataanzia wapi kumtibia na watamalizia wapi. ABALQASIM akasema, kuna udi humu ndani nitampatia Bimgaya na nyinyi wote katika hii nyumba. Kama kuna mtu yoyote nyumbani kwake kuna CHETEZO ama chumbani kwake, basi tunaomba akilete hapa, alafu tutie uhudi tuone, je, CHETEZO hiki kina madhara yoyote au hakina madhara yoyote. Katika nyumba waliofikia, kumbuka huku ni kwa Uthmani, lakini ni nyumba ambayo Uthmani amejenga tu kwa ajili ya kumjengea bi mkubwa huyu ambaye kwamba ni Bimgaya, na alitaka akitoka kule maeneo ya Kondoa basi Bimgaya afikie pale Usangi ili maisha yaweze kuendelea. Lakini ndani yake kulikuwa kuna watu wengine ni kama wapangaji wanaishi pale. Ndipo Uthmani akasema, basi ngoja nizungumze na hawa wapangaji, kama kuna mtu ana CHETEZO tuone, tuje tufanyie majaribio hapa. Ndipo vikakusanya vitezo kama vitatu hivi. Ule udi ulipokuwa unachomwa, ama kwa hakika ni udi wenye harufu nzuri ya ajabu, ni kama vile kapita jini mahala pale. Harufu iliyokuwa ikisikika, kila mtu alijisikia raha. Ilichomwa udi ule katika CHETEZO cha kwanza, lakini ilipofika katika CHETEZO cha tatu, kile CHETEZO kiliruka, kilipaparika sana, ni kama vile kinataka kupasuka. ABALQASIM akasema, tunatakiwa tumjue nani mwenye CHETEZO hiki. Ndipo akaulizwa dada mmoja ambaye alikuwa anakaa chumba cha uani, akaulizwa, hiki CHETEZO ni cha kwako? Akasema ndiyo. Akaulizwa, umekipata wapi? Akasema, hiki CHETEZO kuna watu walikuwa wanauza, alipita bibi mmoja hapa, anasemekana ni wa Kizanzibari, alipita hapo nje akasema anauza CHETEZO, basi mimi ndo nikaamua kununua CHETEZO. ABALQASIM akasema, kwa ishara iliyopo inaonekana vyetezo hivi vimeshaenezwa mjini na sehemu mbalimbali.
Hawa watu wanajipatia pesa za dhulma, hawa watu wanamwaga damu. Labda nikuulize bibie, katika nyumba yako kuna tatizo gani? Yule mwanamke ambaye anachetezwa akasema, wallahi shekhe, mimi nilikuwa nasubiri tu, kwa sababu tumesikia humu ndani kaletwa shekhe, nilikuwa nasubiri tu umalizane na hao na mimi nikueleze matatizo yangu. Ndani ya nyumba yangu magomvi kwanza hayaishi, ndani ya nyumba yangu hakuna pesa nitakayoweka ikaweza kwenda sawasawa. Lakini mbaya zaidi, kila mimba ninayoshika mimi, ikifika mimba miezi mitatu miwili, lazima mimba ile iharibike. Nashangazwa sana. ABALQASIM akamuuliza, chetezo hiki una muda gani unakimiliki? Yule bibi akasema, ni muda mrefu sana niko nacho kichetezo toka kimepitishwa na aliyekipitisha kuniuzia mimi simjui. ABALQASIM akamwambia, basi hiki sio chetezo cha kweli. Hiki chetezo kilikuwa ni chetezo ambacho kinakuharibia mambo yako, lakini leo kwa sababu tumeshakitia uudi, kama tatizo lako ni hiki chetezo tu, uudi tayari umekwenda kubatilisha kila aina ya uchawi uliopo katika chetezo. Sasa chetezo chako kitakuwa salama. Na nawashauri mnapokuwa mnaishi katika majumba yenu, najua hamkosi kujifukiza kina mama, mnapenda sana hiyo. Sasa nawashauri tafuteni udi wa Jabarain au Jabarin. Udi ule utawasaidia sana kuondoa matatizo ya vyetezo vyenu na kuvifanya kuwa salama. Kuna watu walijifukizia vyetezo, ndio ikawa sababu za watu kupata magonjwa ya pumu, watoto wao kuzimia ghafla na kudondoka dondoka mashuleni. Kumbe ni chetezo kinachotumika katika nyumba, na mabwana wanaonekana wamevisambaza vyetezo vingi sana vilivyokuwa feki. Kwa hivyo basi, inachotakiwa kufanyika ni lazima watu wapate udi huu wa Jabarini au Jabalain, ili mradi waweze kuwasaidia katika mambo yao. Ndipo ABALQASIM akawapatia ule udi, akawaambia basi endeleeni kutumia, na kama vyetezo vyenu vimeharibiwa basi mtaendelea kuwa salama. Naam, ABALQASIM aliendelea na tiba za kumpa Bimgaya, na dawa kubwa aliyempa alimwambia Bimgaya, kwa sababu ndani ya tumbo lako kuna sumu ambayo hawa mabwana wamekunywesha, lengo na madhumuni kukumaliza taratibu, ni sumu aina ya taina. Sumu hii inaingia katika mambo matatu. Inawezekana mtu akalishwa kitu akaingizwa sumu hii, inawezekana mtu akaota anakoga akaingizwa sumu hii, inawezekana mtu akaota anapaka mafuta akaingizwa sumu hii. Na dalili ya kuwa hii sumu inaingia katika mwili wako ni pale unapohisi wakati mwingine kama mapigo ya moyo yanapiga. Wengi sisi katika wanadamu tunaposikia mapigo ya moyo yanatupiga, tunasema kwamba kuna mtu anatutaja. Kumbe ni ile sumu inaletwa katika njia ya kupulizwa. Ikishaletwa katika njia ya kupulizwa, ikifika kwako inaweza kageuka ikajifanya kama ni chakula ama kitu chochote kizuri, na ukaweza kula hiko chakula. Insha Allah, katika darasa linalokuja katika vipindi vya live nitazungumzia madhara ya kula vyakula ndani ya ndoto, madhara yake na inafanyika vipi mpaka mtu anaweza kujikuta anaingia katika mtihani kama huo. Ndipo Bimgaya alipokuwa anatumia dawa ya miti saba akaanza kuhisi nafuu katika tumbo lake, maana Bimgaya alikuwa amevimba tumbo, amevimba miguu, japokuwa mguu wake bado ulikuwa ukimsumbua, lakini ABALQASIM bado alikuwa akitafuta tiba thabiti. Ndipo siku moja ABALQASIM akiwa amelala usiku nyumbani kwake, ghafla akajiliwa na mwanamke mzuri sana. Mwanamke yule alipofika mbele yake, ABALQASIM akamuona katika ndoto, akamuuliza, wewe ni nani na unataka nini? Msichana yule akasema, mimi naitwa Shukairia, nimeambiwa na baba yangu nifike hapa kwa ajili ya kukuletea udi wa Jabarain, ninao mwingi sana nakuletea, lakini kwa sharti moja. Sharti gani? Mpenzi mfuatiliaji, usiache kusubscribe katika chaneli hii tafadhali, ili uwe wa kwanza kabisa kupata kisa hiki na vingine vingi kupitia hapa hapa ABALQASIM Online TV. Tutaendelea katika sehemu ijayo ili tujifunze mengi na tuone nini kiliendelea baada ya hapo. Kwa leo nawasihi na nawaomba tuishie hapa, tuendelee kutega sikio na macho yetu yote katika chaneli hii kila Jumamosi tu tunaweza kupata kisa hiki cha chetezo. Kwa wale ambao kwamba wanahitaji dawa zetu, tunazo dawa hii hapa inaitwa Alquwa. Alquwa ni dawa ambayo ni mahsusi kabisa kwa watu wanaoshindwa kulifanya tendo la ndoa katika umahiri wake, ni mahsusi kabisa. Lakini tunayo dawa inaitwa Mawadda, Swabuni Mawadda.
Sabuni hii ni sabuni ambayo inaondoa harara, inaondoa chunusi, mapele, lakini pia inakufanya wewe ukapata hali nzuri katika kuishi kwako siku nzima. Lakini kama hiyo haitoshi, inaondoa uchafu wa upepo wa mashetani pamoja na siri mbalimbali. Lakini tunayo hapa dawa inaitwa Maun Nuri. Haya ni maji yenye nuru kubwa sana, ni mchanganyiko wa maji ya vyanzo vya maji vya aina 7 vimeingia humu ndani. Maji yao ukiitumia habari zake ni nzito, kama Mwenyezi Mungu anavyosema waja'alna minal ma'i kulla shay'in hai. Sasa haya ni maji ambayo lakini yamekusanyika vyanzo vya aina 7 vya maji, imetengenezwa kiumahiri na kusomewa aya maalum ili ukiyatumia yabadilike yawe ni tiba ya kukunufaisha. Tukumbuke jambo hili. Lakini hapa vile vile tuna dawa inaitwa nguvu za asili, natural power, nguvu za asili, quwwatul asili. Dawa hii inakurudishia nguvu zako za asili. Unajua tulipokuwa watoto tuko kuna mambo tunayaona, tunasaidiwa vitu vingi, tuna bahati, lakini kadiri siku zinavyokwenda ile hali inakatika, na hali ya kuwa kumbe mtu anatakiwa aishi katika mazingira yale yale. Basi ukipata dawa hii itakurudishia nguvu zako za asili. Hali kadhalika tunayo dawa inaitwa miti saba mujarrab, na ndio dawa ambayo ameitumia Bimgaya, kwa sababu dawa hii unapoitumia katika mwili wako, laiti kama uliwahi kufanyiwa ruqya mahala ama ukapewa dawa za kuondoa siri tumboni, ukajikuta kwamba siri imetoka, imekufa kweli, jini limekufa kweli, lakini halijaweza kutoka nje, limefia ndani ya mwili wako. Unapotumia dawa hii miti saba mujarrab, lile jini litaweza kusafika ama uchawi utasafika kabisa na mambo yatakuwa mazuri. Lakini pia miti saba mujarrab ni dawa inayoanza kufanya kazi ndani ya sekunde kadhaa. Watu wenye matumbo ya nguruma, si mtu anapata maumivu ya kwenye kifua, si nimonia, si vitu gani, tumia hiyo utaona maajabu ya Mwenyezi Mungu. Lakini kuna dawa inaitwa Annabatil Munawwara. Annabatil Munawwara ni dawa ambayo kwanza hutumika kufuta chare za kichawi, lakini pia kama mtu ana matatizo ya miguu, mgongo, kiuno, maumivu ya mwili, tumia Annabatil Munawwara, utaona maajabu yake makubwa sana. Al Khaizarani ni dawa ambayo itatumika kwa ajili ya kuondoa machuma ulete, ndoto mbaya katika nyumba, na watu kama hawasikizani watumie Khaizarani, na vile vile biashara ziendi sawa, tumia hiyo, utaona matokeo yake mazuri sana. Lakini tunayo mafuta yanaitwa mafuta tu Zaitul Mawadda. Zaitul Mawadda ni mafuta ambayo yanakwenda sambamba na sabuni yake. Kwa hivyo hizo zote ukizitaka, ndugu yangu, tuwasiliane kwa namba hizi hapa 0713 20 50 10, 0759 20 50 10, 0711 78 13 28. Hizi ndio namba ambazo waweza ukatupigia ukatuma meseji yako huko, tukakufahamisha mambo mengi mbalimbali ambao unatamani kuyajua. Kuna watu wanaweza wakauliza, jistukia kabisa, udi wa Jabaraini au Jabrin ni udi gani huyu? Unapatikana wapi? Udi wa Jabaraini utakapokuwa unautaka, na ni udi mzuri. Hatufanyi haya kwa ajili ya biashara tu. Wallahi, watu wanaotufuatilia sisi kwenye vipindi vyetu wanajua nini tunachokisema. Udi huu ni mzuri, aweza kutumia yoyote yule, watoto, watu wazima, mjamzito, nani unatumia, na ni vyema ukatumia kwenye CHETEZO cha ndani kwako, kwa sababu huwezi jua CHETEZO ulicho nacho kina kazi gani na kimefanywa nini. Lakini pia ni udi unaofukuza mashetani na wadudu wabaya, ni udi unaovuta viumbe wa kheri, mahudami unaovuta kwa haraka zaidi. Udi huu kuna utaratibu ambao nitakuelekeza ukiutumia, utaona maajabu makubwa ambao utakwenda kukufanyia. Kwa sasa haujawa tayari, lakini kama unahitaji unaweza ukaonyesha tu hizo hisia zako ili tuone tunafanyaje, lakini kwa sasa hatujawa tayari kuweza kuutoa. Kwanza kuna vitu tunaweka sawa. Inshallah hivi karibuni udi huu utapatikana. Mimi niwashukuru wote ambao kwamba tuko pamoja. Muda siku sio mrefu, siku mbili tatu zijazo mbele tutakuwa na kipindi maalum kinaitwa Changamoto Tunazozipitia. Tutaelezea changamoto sio tunazopitia sisi ABALQASIM au sio anaopitia Abdul Qadir na mwingine, ni changamoto tunazozipitia kwa ujumla. Wewe na mimi unaonisikiliza, kuna changamoto tutazigusagusa tu. Unapokuwa na changamoto hii unafanyaje? Sisi tulitokaje hapa? Sisi wenyewe tuna changamoto zipi? Tutayaeleza. Kuna watu mna changamoto nyingi kwenye maisha. Kuna watu kila mnalolifanya halitimii kwa wakati. Kuna watu mnakuwa na vitu vingi. Inshallah tutaeleza Changamoto unazozipitia. Hii ndio itakuwa anwani, na tutaeleza changamoto nyingi ambazo wanadamu tunakutana nazo na majibu yake, hususan katika mambo ya nguvu za giza. Kwa sasa mimi niwaambie sina la zaidi. Wale walioko Kenya, dawa zote zipo Kenya, Nabati, Khaizarani, miti saba, na wale walioko nchi za nje, wako Switzerland, wako UK, wako Amerika, wako sijui Canada, wako sehemu kama hizo, yani France, wote walioko katika nje huko, basi inshallah taala dawa ziko, wewe tufuate tu inbox tukuelekeze ziko wapi, tutakupa namba za simu utazipata, zimeshatumwa, sio tutazituma kutoka Afrika, zimeshatumwa, zipo huko huko. Sisi tunawashukuru sana kwa wote ambao mmetunga mkono na tumekuwa pamoja inshallah taala. Sasa tufanye ile dua yetu ya kawaida, inshallah Mwenyezi Mungu akatufanyie wepesi katika majambo yetu, lakini endelea kutufuatilia, tuna mambo mazuri na matamu zaidi yanakuja kupitia hapa hapa ABALQAASIM Online TV. Kwa sasa chukua maji yako, lete karibu na mdomo wako, tufanye dua inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ya Hayyu ya Qayyum, ya Rabba Musa wa Harun wa Nuhi wa Ibrahim wa Isa wa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ya Rabbal Alamin. Allahumma inna nastahfidhuka nastaudiuka adiyanana wa anfusana wa auladana wa amwalana wa kulla shay'in ataitana. Allahumma janna fika nafika wa manika wa jiyarika wa yadhika min kulli shaytanin marid wa jabbarin anid wa dhi aini wa dhi baghi wa min sharri kulli dhi sharri innaka ala kulli shay'in qadir. Bismillahi awwali naanza na Rahman. Ya Rabbi, usiye mithali kwa jina lako Dayyan. Nashtaki dhoful hali bi amradhi wa fuqdani. Takabali ya mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, katika sisi kila aliye na haja mpenaye ya Rahman, umkidhie na haja zake mambo yawe sahalani, umjalie na faraja kila wakati ya badani. Takabali ya mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, wenye kutaka watoto wajalie akithari, waondoshee majuto awe ni wenye na wali, wapate wengi watoto wenye kheri na akili. Takabali ya mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, katika sisi kila aliyerogwa uchawi umwepuke, kwa dhahiri au faragha hakika umwondoke, bila miguu kusaga hata robo usibaki. Takabali ya mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, anayesumbuliwa na mashaitani dua hii muawuni, imwondolee na majini hata bila ya ubani, ikawa dhofu na mashaitani pande zote mwilini. Takabali ya mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, anayetaka kazi waijua nia yake, maisha yake yachuuze wala asiwe mpweke, na matajiri wamtake kama yuko peke yake. Takabali ya mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, na aliye na kazi malipo ayapate, na cheo kilicho wazi majuto yasimpate, ukampandishe na hadhi na heshima aipate. Takabali ya mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, anayetaka mchumba mjalie Rabbana, bila kufukiza vumba. Takabal subhana, awe na kheri mchumba na hekima nyingi sana. Takabali ya mannani iwe kun fayakun. Takabali ya mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, tujalie mapenzi tupendane Islamu, utuondolee ushenzi tupate nyingi salamu, utujaze nyingi izi katika Daru Salam. Takabali ya mannani iwe kun fayakun. Takabali ya mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, jalia shifa kwa kila mwenye maradhi, dua inayofaa imfaayo mwenye maradhi, iwe kwake ni shufaa kama sunna na faradhi. Takabali ya mannani iwe kun fayakun. Takabali ya mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, yoyote anayetaka kutufanyia ubaya katika binadamu au majini, ya Rabbi huyo muangamize mithali ya Firauni, na shahada sitimize wala maji kikombeni, ikampalie na pumzi ya kauke cha ukuni. Takabali ya mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, maadui zetu wakijikwaa vidole wasisimame maisha, wakutane na mishare ya moto ziwezao zimekwisha, na chakula wasikile kwa dhoruba ya kuwatwisha. Takabali ya mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, maadui zetu kama wako hapa mjini wahamie mashambani, kama wako mashambani wakimbilie mwituni, kama wako mwituni wakajitose motoni. Takabali ya mannani iwe kun fayakun. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Fasubhana alladhi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un. Wa salamun ala almursalina walhamdulillahi rabbil alamin. Chukua maji yako, kunywa kidogo, mengine jipake mwilini mwako. Insha Allahu taala Tutakutana katika episodi inayofuata, lakini usiache kufuatilia vipindi vyetu vya live kila siku kuanzia saa 3 usiku mpaka saa 4 ama 4:30 za usiku. Hapa hapa ABALQASIM Online TV tunakuwa na vipindi vya live kabisa kila siku. Inshallah usiache kufuatilia. Ndugu zetu ABALQASIM Dua Center, tafadhalini msiwe na wasiwasi. ABALQASIM Dua Center itakuja katika utaratibu mzuri ambao mtafurahia na kila kitu kitaenda sawa. Watu wa Dar es Salaam, Zanzibar na Arusha na Tanga, tumieni fursa hii wakati wowote ule. Watu wa Arusha mujiandae na watu wa Tanga mujiandae, ziara zitaanzia kwenu, bila ya kuwasahau watu wa kusini Mtwara, na nyinyi pia mjiandae wakati wote. ABALQASIM atakuwa na ziara za kufika huko. Baada ya hayo, wala afwa minkum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.